Salamu alaikum. Jina langu naitwa Ali Hamadi Ali kutoka Jumuiya ya Misitu ya Jamii iliyoko Minyenyeni, Wete Pemba. Na muda huu tutazungumzia suala zima la huduma katika video yetu hii ya nne au kipindi chetu leo cha nne, suala la huduma mbalimbali zinazohitajika shambani. Nianze na huduma ya kwanza, ile ya ujazaji wa mbegu katika sehemu ambazo hazikuota. Kama tulivyosema, kila zao lina masafa maalum ambayo inapandwa mbegu kutoka shina moja hadi jingine. Mara tu baada ya mbegu kuota, ndani ya wiki ya mwanzo tunatakiwa kufuatilia kwa karibu kuona yale mapungufu ambayo yapo, na pale ambapo mbegu haikuota tunarudisha mbegu nyingine au tunaziba pengo kwa kupanda mbegu nyingine ndani ya siku 3 au 4 baada ya mbegu kuota. Na hii inatusaidia kuja kupata usawa wa mimea yetu, na tukichelewa inaweza kukupa tofauti ya mbegu zile ulizopanda mwanzo na hizi ambazo unaziba mapengo. Huduma ya pili ni huduma ya palizi. Zao lolote ili liweze kukua vizuri linahitaji kufanyiwa palizi. Na palizi unaondoa magugu yote au mimea ambayo haikukusudiwa katika hilo shamba ili kuipa fursa ya kukua au kuota vizuri ile mimea ambayo umeipanda na kuweza kutumia rutuba au virutubisho ambavyo vipo katika ardhi kwa ajili ya ukuaji mzuri. Sambamba na palizi, katika kupanda kuna mazao ambayo unaweza ukapanda pengine ukahitaji kama mahindi kubakisha mche mmoja kwa shina moja au miche miwili kwa shina, inategemea na masafa na aina ya mbegu ambayo umetumia. Hapa unatakiwa upunguzie ndani ya kipindi kisichozidi wiki 2 ili kutoa nafasi kwa mmea ambao utabaki kuendelea kukua vizuri bila ya kuwa na kugombea chakula au kupata usumbufu kwa mimea mingine ya ziada ambayo iko karibu. Umuhimu wake uko pale pale. Tunatakiwa kutumia tandiko kwa kutumia vifaa mbalimbali, inawezekana majani makavu, tukatumia unga wa mbao au tukatumia hata maboksi, kokoto, inategemea kitu gani kinapatikana na wewe mwenyewe unapendelea ni aina gani ya tandiko ambalo unazokuweka. Katika kuweka hili, unaweka kwa mzunguko wa mmea, na kama ni miti mikubwa kwa kufuata mzunguko wa matawi ya mmea, na kama ni miti midogo baina ya mstari na mstari bila ya kuigusa ile mimea mengine ambayo inaweza kusababisha athari kwa mimea. Baada ya hapo kuna swala zima la umwagiliaji. Kama tulivyozungumza katika vipindi vilivyopita, kuna mazao yanahitaji maji ya kutosha. Pale ambapo imetokea hali ya kukata kwa kipindi cha mvua, tutalazimika tumwagilie maji, ama kwa njia ya kutumia mifumo ya matone au matojo kwa kutumia mipira ambayo ni mifumo rasmi, au kwa kutumia mageloni au chupa kulingana na upatikanaji wa hivyo vifaa, uwezo wako, lakini pia wakati wenyewe. Mifumo hii yote itasaidia kutumia maji machache katika mmea wako kuliko ule mfumo wa kutumia labda ndoo au vyombo vingine ambavyo maji mengi yanamwagiliwa katika eneo moja. Baada ya hapo, nizungumzie suala zima la ukaguzi shambani. Ukaguzi shambani suala la muhimu sana, kwa sababu unapokagua shambani, kama kuna mabadiliko yote, unapata muda wa kuchukua hatua inayofaa. Kama kuna wadudu au maradhi yamejitokeza au tatizo lolote jingine, una njia ya kuweza kukabiliana nayo kwa wakati. Shughuli hii ya huduma shambani ni muhimu sana. Zao lolote baada ya kupandwa linahitaji huduma mbalimbali kama ambavyo tumezitaja ili kuweza kupata mavuno ambayo ni mazuri na kutoa tija kwa ajili ya mzalishaji. Ningeomba wakulima baada ya kupanda mazao yao Wafuate mtiririko mzima wa shughuli, kufanya palizi kwa wakati, kupunguzia, kuweka mbegu pale ambapo zimepungua, kuwekea tandiko, kumwagilia maji inapohitajika, kufanya ukaguzi wa mara kwa mara ili kuweza kutatua matatizo au changamoto zilizo shambani. Kwa haya machache, na waombeni mfuatilie vipindi vyetu katika kipindi cha kinachofuata cha tano katika masuala mazima ya uvunaji, utayarishaji wa mazao pamoja na usafirishaji na mauzo. Asanteni sana.